Usipojifunza kumtegemea Mungu ukategemea watu wakusemee, tabaki pale. Watu wanaweza wakabadilika, lakini Mungu wako hawezi kubadilika. Watu wanaweza wakakusahau kama vile ambavyo Yusufu alisahauliwa gerezani na yule mnyweshaji aliyemwambia utakapotoka ukanitaje na mimi, lakini Mungu hakumsahau mle gerezani na akampa uvumilivu. Na Yusufu alipotengenezeka ndani yake kitu cha uvumilivu, Mungu aliweza kumfanyia mlango wa kutokea na akatoka kwenye lile gereza. Na ndio maana hakuna pito, mtoto wa Mungu nielewe, litakaloharibu maisha yako. Inategemeana na aina ya ufahamu ulio nao na namna unavyoyatafasiri mambo kwenye maisha yako. Ukisema hapa nitavuka, hata kama ipo njia itajitengeneza. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu likiwa ndani yako huwa linakupa kupita mahali ambapo huwezi kupita kwenye maisha yako. Na ndio maana tumeshuhudia watu ambao wametembea na Bwana na namna ambavyo Mungu amebadili maisha yao. Adui huwa anakuja na hofu ya kukuonyesha ndo unaishia hapa hapa, lakini ukiwa na neno la Mungu, ndio maana Biblia inasema ujapopita kati ya maji mengi, si kwamba maji hayatakuwepo na yatakuja, lakini kwa sababu upo na Mungu hayatakugharikisha kwenye maisha yako. Na ndio maana watashangaa unavuka kivyepesi, mpaka na wao wanaanza kushangaa na kuulizana umevuka vukaje, lakini wanasahau kwamba yupo Mungu wetu